Karibu kwenye Uhondo wa Mapishi. Hapa nipo kama kawaida Dina Marios, na leo sipiki mimi. Mimi leo ni ndugu mtazamaji, ndugu mwelekezwa, ndugu muonyeshwa, muonjeshwaji na mwelekezo wa vile vitakavyokuwa vinapikwa. Niko na Chef Alois kwenye YouTube, ana channel yake, huwa anafundisha mapishi, anapika, anafuata mtu nyumbani kumfundisha kupika. Instagram pia ana page yake Chef Alois. Kwa hiyo leo nimemwalika hapa na akaniambia leo nataka nikutolee kitu cha pilau nazi, na si nazi tu, Simba nazi. Yaani naonaga ile Simba nazi na pilau kama inakubali hivi. Kwa hiyo nataka ui experience. Kwa hiyo leo tuta experience pilau ambalo limenogeshwa na Simba nazi, na mpishi wetu ndio Chef Alois hapa.
Chef Alois.
Kwa hiyo
Karibu.
atatuelekeza mambo yanavyokwenda.
Kama mlivyokwisha kuambiwa na dada yangu Dina Mario, leo tutapika pilau.
Ndio.
Pilau na tutainogesha na Simba nazi. Kwa hiyo mahitaji yetu kama mnavyoona hapa, tuna viungo vya pilau, tuna nyanya, tuna vitunguu, tunaweka nyanya, tuna kotimiri pamoja na njegere.
Hii pilau yetu ina nyanya leo.
Kwa hiyo tunaanza na kuweka mafuta, ndio.
Vitunguu kama vyote. Mafuta ya kutosha.
Pilau mafuta. Si unajua pilau bwana, natakiwa mafuta.
Kumbe
Tunaweka vitunguu vyetu vile.
moto sawa, kuongeze.
Tuongeze. Uko sawa. Pilau bwana ni mafuta na vitunguu pia. Kwa hiyo mpaka vitakuwa kahawia, tunasubiri mpaka kahawia tu. Vitunguu vyetu vinatakiwa viwe brown, pia viwe na rangi moja. Hapa bado kidogo. Kwa hiyo mpaka viwe brown kama mnavyoona, bado kidogo. Tutavifunika kidogo mpaka tupate ile rangi ambayo tunataka ya brown. Vitunguu vyetu vinakaribia kuwa brown ile ambayo mimi nataka, bado kidogo. Kama mnavyoona, nataka iwe brown kabisa, rangi moja. Unajua bana, vikiungua sana pilau linakuwa sio nzuri, alafu pilau jeusi sio nzuri. Umeona eh? Kwa hiyo sasa hapa tunaweka vile viungo vyetu vya pilau. Umeona eh? Tunaweka viungo vya pilau. Muonjaji wetu atakuwa Dina Mario leo. Mimi napenda kuweka nyanya kwa sababu ya pilau inakuwa na taste nzuri. Kwa hiyo tunaweka nyanya kama mnavyoona. Nitaweka maji kidogo kwa sababu ya hii nyanya ipotee kabisa na vitunguu visionekane. Kama mnavyoona hapa. Tunafunika kidogo. Hapa tutaacha kama dakika 15. Alafu tutafungua, tutaweka nyama. Pilau ni nyama. Nyama yetu tayari hapa. Kwa sasa hapa tunafungua tuweke ile nyama yetu ambayo tayari tumeshakwisha. Kwa hiyo kama hapa hivi tunakoroga kidogo. Kama unavyoona rangi tu inavutia kabisa tayari, inaonyesha pilau yetu itakuwa na rangi gani. Nyinyi mwenyewe mnaona hapo rangi ilivyokuwa nzuri. Hii rangi ndio itakuwa kwenye Pilau yetu. Kwa hiyo tunafunika, tutakuja tutaweka supu sasa. Yaani rangi kabisa inatosha, inaonyesha kwa pilau letu itakuwaje.
Bala. Ni noma.
Umeona eh? Rangi inaonyesha kabisa pilau itakuwa vipi. Chef Alois mwenye mapishi ya Kitanzania. Sasa hapa tutaweka chumvi. Umeona? Mwonjaji wangu ni Dina Mario, chef wa taifa.
Pilau la nazi.
Tutatumia nazi, Simba nazi ndio.
Simba nazi.
Sasa tunaweka chumvi pole tu, kama mnavyoona wapenzi watazamaji, tunaweka supu yetu tayari. Hiyo ni supu. Nitakuja kuambia kwa nini naweka njegere mwishoni. Watu wengi huwa hawaelewi. Wanakwambia Alois, pilau yako unawekaje njegere unachemsha? Mimi sichemshi njegere, na pilau itakuwa njegere na zitakuwa zimeiva. Tunafunika maji yachemke, tuje tuweke mchele. Sasa hapa tunaweka mchele.
Unaona ulivyo mwingi ukiwa unajishtukia.
Ndio. Mwonjaji wangu ni Dina Mario. Unaambiwa pilau nyama.
Pilau nyama. Ah, nyama pilau.
Tonge.
Hii ni nyama pilau.
Tunatumia Simba nazi. Umeona? Nazi bana, hii Simba nazi ni nazi nzuri sana.
Igeuzie hiyo.
Ni nazi nzuri sana Simba nazi. Umeona pilau letu la nazi lile leo la nazi. Simba nazi. Kwa hiyo tayari tunafunika mwishoni kabisa.
Hii hapa, hizi si njegere. Kweli hazitaiva.
Wapenzi watazamaji wetu, tunafunua pilau yetu. Sasa tunaweka ule mchanganyiko wa njegere pamoja na kotimiri ama korienda. Alafu tutageuza.
Bado haijakauka vizuri hapa.
Hapo bado nimeweka hivi ili imalizikie. Umeona? Chakula chetu kimenogeshwa na Simba nazi. Umeona pilau letu? Kwa hiyo nakoroga vizuri. Sasa hapa tutafunika na foil ili imalizikie vizuri. Kama huna foil unaweza kutumia jani la mgomba, maana mwingine anaweza yuko kijijini anataka kupika hivi na hana foil, unatumia jani la mgomba.
Lengo la kwa hili ni
Inaleta ujoto, inaipa ujoto, chakula kinaiva vizuri. So unaona hapa siongezi maji. Kwa hiyo mvuke utasaidia.
Alafu unafunika.
Nafunika sasa. Tunaacha kama nusu saa, pilau yetu itakuwa tayari. Kwa sababu nimetumia foil, kwa ule mvuke wote utakuwa ndani. Chakula chetu kimenogeshwa na leo na Simba nazi. Mkali wa jiko, pilau nazi.
Pilau nazi.
Mkali wa jiko ni Simba nazi. Kama mnavyoona sasa pilau letu litakuwa liko tayari. Tunaligeuza sasa. Pilau liko tayari ili hapo kwa kuliwa. Chakula chetu cha leo kimenogeshwa na Simba nazi. Kama mnavyoona wapenzi watazamaji wetu, pilau liko tayari.
Iko tayari kabisa kwenda mezani kwa mwonjaji wetu wa leo. Iko tayari kabisa. Chef wenu wa leo mimi nilikuwa ni Chef Alois, pia nilikuwa na chef mkubwa Dina Marios. Unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram kwa kuandika Chef Alois. Pia nina group la WhatsApp la mapishi la online ambapo unaweza kunipata kwa namba hizi hapa 0764058321. Karibuni sana, ulikuwa nami Chef Alois.